Jumanne, vurugu zilizuka nje ya ofisi ya manispaa ya Malindi katika kaunti ya Kilifi wakati kundi la watu 10 walishambulia waendeshaji wa matatu waliokuwa wakiandamana na kuwajeruhi watu angalau watatu. Madereva wa matatu walikuwa wameandamana wakidai mazingira bora katika stani za magari. Tazama.
Watu watatu walijeruhiwa, mmoja wao akiwa na majeraha makubwa huko Malindi katika kaunti ya Kilifi, wakati kundi la watu waliokuwa na silaha waliwashambulia waendeshaji wa matatu na kuharibu magari yao, ambao walikuwa wakilalamikia kushindwa kwa mamlaka za manispaa kutekeleza sheria zinazotenganisha stani ya mabasi na matatu. Mratibu wa chama cha wamiliki wa matatu katika mkoa wa Pwani, Bwana Mohamed Badawi, alisema waendeshaji wa matatu walitaka kuzungumza na uongozi baada ya maombi yao ya kukataa matatu zote kufanyia kazi kwenye hifadhi ya mabasi kukataliwa.
Tulikuwa tumekuja hapa, tumegoma sisi, hatutaki kufanya kazi na ambao hawana sheria ya kufanya kazi pamoja na sisi, ambapo tena huku nje ya stage. Kwa hivyo lengo na madhumuni ilikuwa ni municipal ije i-cancel ile license ambayo iliwapea watu wa gari ndogo ambao CPSV zikiwa Habib Petrol Station. Hiyo ndio vita yetu kubwa sisi na municipal ya Malindi.
Dereva wa matatu Adamson Kombe alisema wale wanaofanya biashara kutoka kwenye hifadhi ya mabasi wako kwenye hatari kubwa kwa sababu washindani wao wanafanya biashara kutoka kwa maeneo yasiyo ya halali, na alionya kuwa kama tatizo hili halitashughulikiwa nao pia watahamia nje ya hifadhi ya mabasi.
Sisi tunalia sana kuhusu upande huo wa hiyo zo gari zenye zinapakia huko BP, gari ndogo na matatu zingine ziko huko BP. Hapa stage hatupati abiria, abiria wote wanakimbilia huko. Ndio tukaona suluhisho ni kuongea na hawa wa municipal hapa ili tusuluhishe hilo jambo, watu wote waingie ndani tuweze kufanya kazi kwa pamoja.
Bwana Abdul Hakim ambaye pia ni mmiliki wa matatu alisema waendeshaji wa matatu hawana shida na aliyetuma wahuni kuharibu maandamano, maoni ambayo yalisisitizwa na Hafsa Hombeni, mtetezi wa masuala ya kisiasa.
Leo tumeamua sisi kufanya maandamano ya amani, na tunafanya maandamano haya ya amani kupinga zile gari ndogo zisibebe nje. Tumekaa pale nje municipal kufanya maandamano, tumefunga geti kwa sababu tunataka tusikize kile chetu. Twahiru ameleta wakora kutoka Maweni na mafimbo na manini kutupiga na kutuvunjia magari, na hiyo si haki.
Lakini nimeposikia kitendo kiovu kama hichi kimetendeka, nimetoka kwangu nyumbani kuja kushuhudia magari yamevunjwa, watu ambao hawakuwa na hatia yoyote wamepigwa, wengine wako hospitalini, sababu kuja kuomba nafasi ya municipal wasikizwe shida zao za kiuchumi.
Hata hivyo, askari wa manispaa waliokuwa wakilinda lango walishuhudia wahuni wakivunja madirisha ya matatu kabla ya kuwapiga waendeshaji wa matatu kwa kutumia silaha za hatari. Rukia Hussein, Runinga ya K.